Na tukiachana na hayo, polisi eneo bunge la Kikuyu kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi wa kisa cha mauaji ya ndugu wawili wanaodaiwa kuangamizwa usiku wa kuamkia leo kijijini Eka 5 huko Kikuyu kaunti ya Kiambu. Martin Mwangi na taarifa hii na zingine katika mseto ufuatao.
Kulingana na kamanda wa polisi Kikuyu, Catherine Ringera, mama ya ndugu hao ametiwa mbaroni kama mshukiwa mkuu. Mshukiwa huyo anadai kwamba alipata miili ya watoto wake bafuni alipopata fahamu, kwani alikuwa ameshambuliwa na kuzirai.
Na kijana alikuwa amefungwa mikono, halafu kichwa yake ikaingizwa kwa bucket iko na maji, na hata msichana naye aliingizwa kwa kichwa kwa bucket ya maji.
Kwa mujibu wa mama huyo, washukiwa walibisha mlango na kumlazimisha kufungua, kisha wakamgonga hadi akazirai. Kinaya ni kwamba mama huyo hakupiga ripoti kwa polisi na badala yake alikimbia kumtafuta mumewe kilomita 2 kutoka nyumbani. Maiti za watoto hao, mvulana wa miaka 7 na msichana, imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Thogoto, uchunguzi ukiendelea. Kwingineko ni kuwa msichana kwa jina Victoria Muthoni Theuri amepatikana katika chumba cha mpenzi wake mtaani Kahawa Sukari, Nairobi akiwa amefariki. Msichana huyo ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu aliwaambia wazazi kwamba alikuwa anaelekea kumtembelea dada yake sikukuu ya Krismasi Disemba 25, lakini hakurudi nyumbani wala dada yake hakumuona. Wazazi wake walipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kahawa Sukari. Mpenzi wa Victoria alipatikana kwao nyumbani na kutiwa mbaroni. Kwa upande wake, anasema kuwa alimuacha Victoria katika chumba chake na kushangazwa na kifo chake. Kwingineko ni kuwa mwanaume mmoja eneo la Eastleigh, kaunti ya Nairobi, anauguza majeraha mabaya ya moto baada ya kupigwa na umeme katika eneo la ujenzi wa nyumba. Kulingana na wakazi hao, wafanyikazi 8 wa ujenzi walikuwa eneo hilo wakati mmoja wao alipigwa na umeme wakati akipiga plasta. Mwanaume huyu anatibiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Martin Mwangi, NTV.